Busy busy gang, 100 shots no cap, au sio? Unaangalia Taarifa Afrika. Eh bwana, taarifa zote za kijanja unapatana nazo hapa, au sio? Don't go nowhere. Taarifa Africa, we yeah, biatch.
Yes, bana wari gwan, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na mtu mzima Chin Bees, au sio? Utapiga naye story nyingi sana, alafu utapata kufahamu vitu gani ambavyo vinaendelea. Bana, ni aje mzee?
Eh bwana, ni mzuka mwingi sana.
Kama kaa
Tumshukuru Mungu, we here.
bana, busy umekuwa kimya takriban mwaka mmoja na miezi kama mitano, I mean. Umekuwa kimya ni aje, lakini umerudi ukakata kiu ya washabiki ambao walikuwa wamekusubiria kwa muda mrefu sana. Ukimya mwaka mmoja na miezi mitano ulisababishwa na kitu gani mzee?
Album inakuja, EP inakuja very soon, so mashabiki wangu wakae mkao wa kula cause projects kubwa, vitu vikubwa viko humo, so I'm ready. So kama sasa hivi tunaweza naangalia niwaachie EP au niwaachie album cause kila kitu kipo ready. Nitaangalia tu na mafans wangu wanachohitaji ni nini, but big projects coming soon.
Project inakuja soon. Kwenye hiyo project labda umewaza kuwashirikisha washikaji labda wa nje ni aje nini, kwa sababu washikaji wengi wanafanya trap vizuri tu nje ya nchi na ndani ya nchi. Kuna washikaji wote ambao unataka umix labda radha za watu tofauti tofauti?
Na of course hiyo kuhusu collaboration, hiyo ni kitu ambacho siwezi nikakiweka kwa sababu kuna watu, kuna mtu anaitwa Zawi alikopo, kuna project ninafanya naye pia humo. Ball yenyewe imefanyika remix na mtu anaitwa William KRM, kama unamjua William Last, ni South Africa mkubwa sana, he's doing great. So mafans wangu wakae mkao wa kula cause kuna vitu kibao ambavyo nimewaandalia na viko tayari, so nadhani ni time tu, na nadhani pia niko ready, so ni muda wowote kuanzia sasa hivi cause nilikuwa niko katika baadhi ya final, kufinalize baadhi ya vitu, but right now I'm good to go. Yeah, wanangu nikitoka then everything will be cool.
Okay, speaking of album, mzee wangu uliweza kuachia album yako ambayo ilikuwa inafanya poa sana, inaitwa Radha, and still inafanya vizuri. Ukienda kwenye ukurasa wa YouTube ukisearch Chin Bees utakuta kwenye ukurasa wake wa Chin Bees na ngoma chache sana, yani ukurasa wako official, lakini zile ngoma zinaonekana zipo kwenye akaunti ya Wanene. Still unaingiza pesa yote kupitia nyimbo zako ambazo zipo kule.
Yeah, I own my shit. Yeah. Na nitafanya pia utaratibu, nitaziweka tu kwenye channel yangu kwa sababu kila kitu kilishakuwa kiko tayari, kila kitu kiko, ni mimi tu, lakini end of the day zile tracks mimi mwenyewe pia na umiliki nazo na uwezo wa kuziweka pia kwenye channel yangu, na nilishapewa hiyo go ahead, ni mimi tu, but kila kitu kiko fresh. Na hata ukiangalia hiyo account unayosema ina projects ndogo, ni account yangu ambayo nilikuwa nayo before sijawa kwenye management. Umeshanisoma. So na wakati nimekuja hivi nilikuwa nafanya kuiweka active. Kama sasa hivi ukiangalia ilikuwa na subscribers wachache kama 1000, sasa hivi inaenda karibuni 30,000 subscribers. So hiyo inaonyesha kwamba we good na nimeiweka katika sehemu ambayo ilipokuwa inatakiwa iwepo. So hizo projects nyingine zitafuata, album inakuja, so watu wa get ready.
And sasa hivi uko kwenye record label yote ambayo inakusimamia mziki wako Chin Bees?
Na mimi niko mwenyewe, nafanya mwenyewe. Kama unajua BGE, BGE ni record label yangu, mimi ndo na own that. So nitakuja ku announce tu mbele kwa sababu niko nimekaa kimya, so kuna project lazima niziachie kuweza kuwapa mashabiki zangu kitu ambacho wamemiss. Then nitaanza ku announce nani atakuwepo ndani ya BGE, msanii gani anaweza akawa ndani ya BGE. Hivyo ni vitu vya baadaye kidogo.
Okay, msanii mwenzako Country Boy juzi kati aliweza kuonekana kwenye interview moja hivi akiwa anahojiwa maswali. Alipewa ngoma za wasanii wengi sana, akawa anasoma zile rhymes, lakini alipewa ngoma yako pia, ngoma Inogile ile track, akapewa rhymes azisome, alafu atoe rate ya max kuanzia 10, yani kuanzia 10 mpaka 1. Jamaa alisema kwamba kwa rate zako, yani uimbaji wako, alikupa 2, kisha akaongezea na maneno kwamba yo bwana, anachokifanya Bees michano yake hata mdogo wangu anaweza akafanya. Hii kitu ulisikiaje au hujaisikia?
My nigga, mimi sipendagi kumuongelea rapa yoyote kwenye interviews zangu.
Okay.
I don't wanna answer that shit. Cut it off.
Tunatemana nao.
Need that. Yeah.
Yeah.
Instead of that. Yeah. Kwa sababu yeye mwenyewe hajui kuchana, so I can't judge him. Na siwezi kuwa judged na mtu ambaye hajui kuchana, hajui kuimba, hana kitu kipya, anachana hivyo hivyo tangu namjua, so Siwezi kujajua na mtu kama huyo. Yeye mwache aongea anachoongea kwa sababu amepata airtime, amepata muda wa kukaa kwenye TV anaongea trash, so sio issue, lakini mimi haiwezi kuniumiza wala nini, kwa sababu end of the day me I don't care wala I don't wanaongelea kitu kuhusu mimi, kwa sababu mimi naongelewa vibaya na watu kibao, hata mamenta wao, hata maartist wao ambao wao wanawaangalia wananiongelea vibaya mimi, ushanisoma. So nampa uhuru mtu yote kuniongelea mimi, kwa sababu huenda akiniongelea mimi yeye ndo inaweza ikamweka kwenye map. Sababu mimi siwezi kumuongelea mtu, so kama yeye anaenda kuniongelea mimi, so maybe anahitaji kukaa kwenye map. Ukimwongelea Chin Bees, of course utakaa kwenye map, kwa sababu unamuongelea mtu ambaye anafanya mziki tofauti na wewe. Umeshanisoma? So waache waendelee kuniongelea, cause mimi naweza nikakaa mwaka mzima sijaachia track, lakini mwambie rapa yoyote akae mwaka mzima asiachie track, utakuwa amepotea na utakuwa umemsahau, kwa sababu anafanya bubblegum music, trash music. Mimi nafanya living shit, nafanya mziki ambao unaishi. So I got nothing to say. Yani me, I'm me, I'm a do me, bro. I'm always me, and I can't change, and that's me. Ukimpenda Chin Bees utampenda kwa sababu ya mziki wake, huwezi kumpenda kwa sababu ya kiki, huwezi kumpenda kwa sababu ya, unampenda kwa sababu ya mziki wake. Unampenda Chin Bees kwa sababu is unique, tofauti na wasanii wote unawasikiza kwenye industry ya Bongo Flava. I'm different. Umeshanisoma? Na hiyo sio, sina haja ya kuprove, yani muziki wangu wenyewe unaonekana kabisa I'm different. Nobody can do what I do. Nimewaaminisha tu trap mpaka imekuwa business sasa hivi. I make money through trap music, I make money through dancehall music. So sina haja ya kumprove mtu kitu. Yeye mwacha aniongelee ili aendelee kukaa on top. Ukimwongelea Chin Bees obvious utakaa on top. Kwa sababu unamwongelea mtu ambaye anafanya muziki tofauti na wewe. Yeah, that's it.
Okay, Bees umekuwa moja kati ya washikaji ambao wanawa inspire sana watu, yani hizi generation ambazo zinakuja, vijana wengi
Kitu kibaya hawasemi, na kwa sababu mimi mwenyewe sio mtu wa kusema, naendelea kuwa inspire, ushanisoma, hata kama hawataki, that's it. Nafanya tofauti bro. Yani mimi mwenyewe ninavyoingia studio nakuwaga na mindset yangu kufanya different stuff, umeona, ili niweze kubakia mimi, umeshanisoma. So watu wengine wanaona kama sijui, wanaona hawawezi kufanya, that's why wana hate. Ushanisoma? Unajua watu wengi wanakuwa hawawezi kufanya ninachokifanya, so inabidi wa hate ili waweze tuonekane tuko. That's why mimi mwenyewe sometimes nakaa kimya wasikike. Umeshanisoma? Ili watu wajue uwezo wao, watu wajue watu what they have. Umeshanisoma? Afu end of the day utakuja kumsikiza Bees tu for the rest of your life. Huwezi kumchukia Chin Bees, huwezi kumkimbia. Utasikiza Zuzu hata wakipata hizo airtime ambazo wao wanahitaji. I will be there. I'm still me. Yani nafanya different music, nafanya different stuff. That's it. Na mimi napenda kuwapa mashabiki zangu different stuff. That's why wanani respect because I do different.
Got you, bro. Moja kati ya kitu ambacho Chin Bees mtaa wenyewe unaelewa kwamba ni mshikaji ambaye alitoa ile hip hop ambayo mentality ilikuwa imezoeleka kwamba mtaa hip hop inaweza kapigwa tu mtaani, ukaileta mpaka kwenye maklabu watu wakawa na bang, wana enjoy good music. Respect ambayo unaipata mzee, unahisi kwamba inakutosha hapa Tanzania ukiwa kama mtu ambaye ulioaminisha generation nyingi, washikaji ambao walikuwa wanafanya hip hop ngumu wakaweza kuchange wakaja kwenye trap, heshima wanaokupa unastahili yenyewe mzee wangu?
Unajua mbongo ku respect, unajua mbongo kukupa ile respect yani inakuwa ni ngumu kidogo. Umeshanisoma kwa sababu ya jinsi mentality ilivyo na watu walivyozoea. Umeshanisoma? Wabongo wengi wamezoea kila kitu wanafanya wenyewe na nini and all that, kwamba ni kama ni director yeye ndo atashoot, yeye ndo ataedit, yeye ndo atachora script, yeye ndo atafanya kila kitu. Umeshanisoma? Lakini kitu hakiko hivyo. Kubali kuwa inspired. Ushanisoma? Kwa sababu end of the day sisi wenyewe tumejifunza na tumeona tufanye vitu tofauti. Watu wamechoka rap bro. Umeshanisoma? Watu wamechoka na rap. Rap ni simple thing ambayo sasa hivi kila mtu anaweza akafanya. Utakachobadilisha labda ni bars, utakuwa una bars mpya, utakuwa una nini, lakini end of the day hivyo tunafanya tofauti pia, watu waendelee kuipenda rap, waendelee kuipa value rap. Naiweza kufanya trap music properly, I'ma do it. Hip hop ilikuwa inafanyika mbele pia, ushanisoma. Imekuja huku imekuwa ni culture pia na watu wamefanya, ushanisoma. So trap is my thing, hata wafanyaje bado, yani unajua, achana na hizi mangoma wanatoa bado wanaendelea kutoa, waonekane kama bado wako kwenye nini, lakini hawafikii hata theluthi ya ngoma ambayo nimeitoa nyuma. Tukizungumzia Ruba, tukizungumzia Nasebenza, tukizungumzia Kababa yetu, tukizungumzia yani Licha ya kwamba na mziki wao wote wamefanya, lakini hawana track hata moja ambayo inafika hata robo ya hizo projects zangu ambazo mimi nakuelekeza, na hiyo ni ukweli. So kama uta hate, just hate, lakini that's a fact.
Okay, kwenye picha zako mzee wangu kuna picha moja uliiposti ukaandika Trap God kama sikosei, alafu ukaandika King She. Sasa nataka utupe maana hiyo Trap God alafu King She.
Cause kila nikiangalia, yani unajua kuna sometimes naangalia da, nilikuwa nafanyaga trap studio, alafu wasanii wakubwa tu wanakuja wanakuambia kwamba oya, unapoteza time, hii kitu haiwezi kukupeleka popote. Ushanisoma? Na kuna wengine wanakuja wanadiriki ku hate, kwa sababu tu hawawezi kuifanya. Time yao ishakuwa imeshapita, wameshakuwa worn out, wameshachoka, washed. Ushanisoma, wako washed, old head, yani hawezi kufikiria vitu vipya, so inabidi wa hate ili kile kitu chao kionekane ndo kiko bora. Lakini end of the day I am the best. Naongea tena right now, I am the best. I can do different stuff. I can do vitu ambavyo, well, you can't do that. You have to respect me sometimes because wewe unafanya trash, I do proper thing. Angalia quality yangu different, I do different, different type of music, nafanya quality tofauti pia, so you have to respect that. Lakini pia sikuforce, you have to watch me. Keep watch me, angalia mziki mzuri, I will inspire you a lot. Nitakuwa na kuinspire sana cause I am the best.
You are the best bro.
I am the best and everybody knows that. Everybody knows that because sometimes hautakiwi kubrag, hautakiwi kunini. Hata ukiangalia mimi sio mtu wa kuongea media, kujiongelea sana kwamba "Oh, unajua nimeleta trap music, people they don't respect that." Umeona, wanaona kwamba it's okay. Mimi ni rap ambao nimefanya zuzu zuku rumba kabisa. Angalia wote wakina Fidikiwa, wakina nani, au mtafute rapa gani anaweza kuchana kwenye zuku,
Kipengele mzee wangu.
kwamba aimbe zuku, aimbe zuku, like yani aimbe, so achane, aimbe.
You can switch bro.
Na mimi mziki wangu uchoki cause I can switch myself.
Yeah.
Naweza nikafanya dance, naweza nikafanya zukurumba, naweza nikafanya afro pop, naweza nikafanya rap, naweza nikafanya trap music. Albamu yangu haina collaboration yoyote na is still popping. Umeshanisoma, na inawezekana ni albamu bora kuliko hata hizi albamu ambazo mmezipraise na kuziona noma, full promotion kubwa, trash music, lakini zimefika mtaani kwa watu na wana enjoy. But albamu yangu inawezekana ni best kuliko hizo ambazo wewe umeziona ni noma, kwa sababu zimekufikia masikioni mwako na zimepromotiwa sana.
Okay, fine mzee wangu. Na umekuwa moja kati ya washikaji ambao wanapiga show za mauaji sana yani. Watu wengine hudiriki kufananisha labda na Travis Scott, yani washikaji ambao wanafanya hip hop, yani as like unaweza kwenda wakaamsha.
Kibongo bongo, kibongo bongo sijaona mtu anafanya show kama mimi.
Na nilikuwa nakuja huko.
Unajua pia naangalia, unajua watu wanasifiana, wanapeana peana nini flags and stuff, lakini mimi mwenyewe naangalia, umeshanisoma, naona kabisa trash kasifiwa na mtu ambaye kaona ni noma, na yeye mwenyewe amechukua hiyo ameiweka kichwani kwake kwamba ni noma, let him go. Ushanisoma? Lakini end of the day ukikaa ukiangalia unaona kabisa huyu ni trash. Mimi na vibe na mashabiki zangu, mimi najitoa kwa mafans wangu, mimi na enjoy na watu wangu, mimi na enjoy muziki wangu. Mimi nikaa tu kwenye stage na enjoy. That's why naweza hata nika jump kwenye crowd na watu wakanibeba kwa sababu wao wenyewe niko nao. Wana vibe. Yani unaweza ukaangalia wasanii kama hata 20 wako kwenye show moja, lakini nikaa mimi ndo nimefanya tofauti kwenye show zote. Umeshanisoma yeye, umepanda na madansa, umekata mauno, umefanya, lakini gang gang tukiingia pale tunaruka na wamba, tuna enjoy. Yani fans wangu wanaelewa, yani wakiwepo wanaelewa vibe inakuwaje.
Na kuna tukio lolote ambalo lishai kukutaga zile umezungumzia kujump, labda umejump afu ikakutokea tukio lolote ambalo hutakuja kulisahau katika show zako?
Ningekuwa si jump, lakini mimi kila ninavyo jump fans wangu wana show love, wana connect na mimi. Umeshanisoma, tunakuwa connected. So kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nakuwa na enjoy kuona kwamba yes, hiyo ndo love mimi nahitaji. Sometimes hata nikiwa namna gani, yani nakuwa na enjoy tu, yani kuwa karibu na watu wangu. Unakumbuka ile vibe? Ile vibe was a vibe, yani watu walienjoy, watu kwa sababu ni kitu tofauti na watu tuliimba album nzima there. Umeshanisoma? So vitu vingine mimi sio kwamba na post au nafanyaje, mimi sio mtu wa hivyo bro, mimi ni mtu ambaye low key sana. Umeshanisoma?
Watu wanapenda kumuongelea vibaya Chin Bees, utamuongelea vibaya, ukimuongelea vizuri lakini mti wenye matunda ndo always unapigwa mawe. Na mimi nimeona kwa sababu sometimes unapigwa mawe hata na watu ambao unashangaa hadi huyu mbona mimi namrespect and stuff, lakini end of the day we good, good music, muziki mingine inakuja very soon. I'm ready, yani kama nilivyokuambia I'm ready, so get ready cause nitawasukumia kwanza EP afu na album, then tuta enjoy whatever.
Tunaanza EP kwanza.
Tunaweza tukaanza album, tunaweza tukaanza EP cause no ziko ready, yani nimeshaandaa package ya EP, package ya album.
Ngoma zipo nyingi. Okay.
Umeshanisoma. So tumesikilizwa sana, watu wamesikilizwa sana, so when it's come to my time you will enjoy the good music. Unajua unaweza ukaenjoy kelele, noise kwa sababu promotion kubwa and stuff. Lakini unaweza usienjoy good music. So when you come to me au when you listen to my music, utaenjoy good music.
Unapata good music. Ukiwa kama king wa trap hapa Tanzania, nadhani kuna wadogo zako waga unawasikilizaga hapo nyuma, unasema da, hawa washikaji wanafanya fresh. Naomba unitajie washikaji watatu tu ambao unawakubali wanafanya poa for this current time kwenye trap.
Kwenye trap mainstream hamna mtu yote anafanya trap. Msanii yoyote wa mainstream sijaona msanii yoyote anafanya trap, ila kuna undergrounds ambao hawajatoka. Umeshanisoma? Ambao hawajatoka. Wao wanaelewa kitu gani kinatakiwa kifanyike. Umeshanisoma? Lakini mainstream rappers wote hakuna rapper anaofanya trap hata mmoja. Wote wanafanya rap, rap zao zile zile za zamani wameziswitch kwenye hii midundo ya kisasa, wanachana.
Ah, wanachana.
Yani wao wamechukua tu rap zao zile za zamani, zile rap cap wameziweka kwenye midundo ya kisasa, wanachana zao.
Wakaja
Lakini ukimsikiliza Chin Bees, ukisikiza Ball, unajua tunazungumzia nini kwenye trap music. Different touch, different tune, different vibe, hata beats, unajua. So I don't wanna talk much, but that's it.
na video pia mzee wangu imekuwa utofauti kabisa.
Of course mimi na spend time yangu na invest kwenye mziki. I love music, man. Umeshanisoma? Na hamna kitu ambacho sitapenda kama nikiwa nimezeeka naangalia nilichokuwa nakifanya utotoni ilikuwa trash. Sitapenda, bro. Mimi napenda kufanya kitu ambacho kinaishi, hata nikikaa hivi nikiangalia quality ya muziki wangu naona da, hii imefanyika 2008 hiyo na 40 huko, lakini nikiangalia bana imefanyika 2000 na kumi na kitu, lakini dope. That's what I want.
Na washikaji ambao na appreciate watatu sasa hivi kwenye mainstream.
Sasa hivi kidogo niko nimefocus na projects zangu, sijasikiza sana, but watu wanafanya vizuri na ngoma nazisikia, lakini unajua kusikiliza mtu na kumkubali ni tofauti na kuisikiliza ngoma. Unaweza ukaisikia ukawa hujaikubali pia moja kwa moja ikawa ni ngoma tu imekupitia. But hivyo mi nafanya mwenyewe, no promotion hizo wanazofanya wao, but we do best. Inabidi waweke sikio lao kwenye music mingine. Unajua huwezi ukakremu tu kwamba rap rap, kuna vitu vinabadilika na ambavyo watu mtaa wanaupenda kuliko hata hizo rap ambazo zimefanyika back in the day tangu akina brother Professor J wanafanya. We need to change, na mimi ndo no change hiyo kitu, so you'll see. Yeah. Mpaka sasa hivi kwanza nimesha change a lot. Watu walikuwa waamini kwenye trap, sasa hivi watu wengine pia wanafanya na umeshanisoma. Hiyo inaonyesha kwamba ime pop out. Umeshanisoma? So endelea kuwa na mimi, endelea kuwa na Busy Gang, Ahane Shots. Nimeachia ball iko out. Endelea kuisupport good music. Remix inakuja na William Last KRM from South Africa. EP au album inakuja very soon right now. So get ready. Busy Gang, Ahane Shots.
Bane, big shout out sana bi.
Bwana, napenda sana. I'm nothing without you, gang.
Nakubali sana mzee wangu, pamoja sana bane. Tulikuwa na mtu mzima Chin Bees kwenye exclusive interview, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa. Yeye anakwambia hata akikaa mwaka mzima akirudi still yuko the same, na washabiki bado watazidi ku appreciate tu. Dondosha alama subscribe hapo chini, dondosha comment yako na maoni gani utakometisha kinoma noma. ROBBY the PV Public Voice, that is my name. Behind of the camera I got my brother from another mother, Jaden Shine. We out.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.